Hivi sasa tunaendelea vile Mungu ametuelekeza na yale ambayo anazidi kuyafanya kwa sasa. Na kufikia sasa, mhula huu tangu tufungue tumepata wanafunzi karibu 1500 ambao ni wageni, na tunatarajia ya kwamba wanakuja kwa sababu ya vile tumefanya sensitization kwa mwezi huo uliopita ama holiday ya December, na tuna lengo la kufikisha wanafunzi 2000 katika hii recruitment ya hii first term. Tuko na courses kadhaa ambazo tunazidi kuencourage wazazi wakaweze kuvutiwa nazo, walete watoto wao. Hivi leo wengi wanafahamu ya kwamba tuko na recruitment ya kazi za majuu ambapo tulisensitize tena kupitia kwa media houses zetu local na national. Watoto wetu waweze kuja ambao wako na skills na hata wale ambao wako na nguvu tu. Unajua kuna wale wako na skills na wengine wako na nguvu ambazo wanaweza kutumia kupata kitu mfukoni. Kwa hivyo wote tuliwaita waje hapa na tulisema watoto wakuje hapa ambao wamefanya courses kama electrical ama wako na skills katika mambo ya stima, mambo ya useremala, mambo ya plumbing na masomo yanayofanana na hayo, scaffolders, wale hasa kabisa katika eneo la ujenzi. Na nashukuru ya kwamba tumeweza kurekod nambari ama idadi ya watoto ama wanafunzi waliohitimu 700 inaelekea 50 kufikia sasa. Tunadhani kwamba hiyo nambari ama hiyo idadi ni kubwa miongoni mwa zile centers ambazo wameweza kutembelea katika hii recruitment. Na hapo tutaomba pia recruiters wakumbuke tena, inamaanisha huku Bungoma tuko na demand kubwa sana ya hizi kazi. Kwa hivyo tutaomba wazidi kukumbuka kutembelea Bungoma kwa sababu ya kupata idadi ya wanafunzi wengi ama waliohitimu wengi. Tumetengeneza hapa ndani vizuri kabisa katika sehemu ambazo wanapasa kufanyiwa mazoezi ama testing. Hizo interviews ziko, zingine ziko online kama electrical, plumbing ziko online, lakini wengine kama masons, steel fixers, hao wanafanyishwa interviews physical. So wako na interviewers hapa kwa hapa na wanapewa kazi ya mkono wakafanya hapa kwa hapa, na nashukuru ya kwamba wengi wao wanaleta habari kwamba wanafanya vizuri, wengine ndio wanasema kuna changamoto, lakini tunatarajia ya kwamba mwisho wa hii siku watakuwa wote wameweza kufikiwa. Manake recruiters wenye wamekuja, haja yao sio kuangusha wanafunzi, haja yao ni kupata wale ambao wako qualified na wanajua ile kazi ambayo wanasema wameisomea ama wameifanya kwa ujuzi mwingi kiasi ya kwamba ama kwa siku nyingi wamepata ujuzi wa kuifanya vyema. Serikali ya Kenya ilianzisha huu mpango kupitia kwa rais wetu Dr. William Samoei Ruto ya kwamba wanafunzi ama watoto wetu wakihitimu wapate kazi za majuu, na hivi kazi hizi ni nyingi sana huko ng'ambo kutokana na good relationship ya serikali yetu na zile serikali zinazoandika. Kwa hivyo ni tunatarajia ya kwamba TVET colleges kama Kisiwa TTI tuweze kurecruit watoto wengi na tuwapatie skills vilivyo, ili kwamba tuweze kuwa na maybe the highest number of skilled labor force ambayo tunaweza kutoa kutoka katika TVET colleges wapate kazi kule ng'ambo na warudi wajenge uchumi ama watume hela za kutoka huko ng'ambo kuongezea kujenga uchumi wetu hapa Kenya. Huwa iki, I mean, recruiting agencies wamekuwa wakituma watu wengi kule ng'ambo kufanya kazi hasa kabisa kule Uarabuni, na wamekuwa wakifanya kazi mbalimbali including kazi za nyumba ama housemaids, na wengine wao wamekutana na shida huko, hivyo kwamba usalama wao haukuwa umehakikishwa, lakini hii program imeingiliwa na serikali na wote ambao wanapelekwa huko wako na arrangement kati ya embassies zetu na usalama wao umehakikishiwa. Kwa hivyo Watu wasio na wasiwasi ya kwamba wanaenda kupata shida. Wale wanapata shida ni wale wanaenda kwa njia za mkato, lakini hii ni arrangement kati ya serikali hizo zote zenye zinahusika katika hizi nchi, Abu Dhabi, Kenya. This is an arrangement. Kwa hivyo usalama uko na uhakika.
Our work is to recruit young men and young girls to go and work outside the country. We are here on behalf of the initiative for the government, that is to help the young people that are jobless to go and work. And so we are here in Bungoma Polytechnic and to do the interviews so that the young people can go as welders, they can go as masons, as carpenters, as helpers, since we have the jobs in Dubai. We also do the Saudi jobs. So whichever area that any one of you as a young person would be interested in, as a helper, as girls, as caregivers, or as cleaners, we have ready jobs. And like for example, in the construction industry, they require more than 10,000 people. So are you there and you're interested in going to work? We are there to assist you to be able to go and work. Yes, we know that people have been saying that there are no jobs in Kenya, but we are talking of a different initiative, that there are jobs. So it's important for you as a young person to just come and join the rest of the young people who are here ready to go for jobs, to go and work. Kwa hivyo Kenya mseme hakuna kazi, kazi tushawatafutia as agencies, you just come, mkuje twende mkafanye kazi. Kwa kweli vijana wengi wamesoma, tumeona kwa institution, wamesoma technical courses all over. We have been going to all polytechnics, wamesoma lakini hawana kazi. So right now it's a time to join with the agencies, to join with the government, the polytechnics, and do the technical courses so that you can be able to go and work. An example of the jobs that have been given. Watu wa mikono peke yake, I need 1,000. The first lot, I need 1,000 helpers. We have welders, I need 300. We have carpenters, I need 200. That I'm only talking now about only one job order. We have air conditioners, the people that are involved in the air conditioning, I need 300. Yes, so all these areas where work is involved, where the construction is involved, we need people and we have not had enough. We do not only deal na wanaume peke yake, we also deal with young ladies. We have cleaners jobs, and we have even the house helps, the house managers. Hizo kazi zote tuko nazo. All that they need is just to reach out to us, the genuine agents, and we connect them to the jobs. We usually take care, and we have people who take care of them. And all that they require is that make sure you have a passport and a good conduct. That is all that is required. For the rest, we can be able to assist in any other area. Kwa hivyo kazi ziko. And like if I can talk about the companies that I work with, every month I need over 100 girls to go as cleaners. Right now, we also need helpers. Those ones can be men and they can be ladies. So the jobs ziko, just make sure you get your passport ready to work.
Mimi ni mzazi kutoka Kimilili Rural, natoka Chelekei kule kambini. Sasa mimi nafurahi siku ya leo tena, ninashukuru Mungu kwa vile ameniwezesha nimefika huku Kisiwa. Nimeona yale ambayo sijawahi ona. Tulipoambiwa tukuje huku kweli tulijaribu na tukafika. Nimeona kweli hii mradi imekuwa mradi wa manufaa sana, kwa sababu tumekuja na vijana wetu ambao walimaliza shule na wako hapa wanaendelea vizuri. Nimeona wakihudumiwa vizuri. Sasa nashukuru tu, tukiishi hivi hii maisha tutasaidia vijana wetu sana, sasa wenye wako kwa boda boda. Naona watoto wetu wa boda boda wanakufa tu, hata hatujui wanakufa namna gani.
Sasa wakikuja mahali kama hapa vile tuliitwa, tunaona wanaenda nchi ya ng'ambo na tunaweza pata usaidizi zaidi. Hata wazazi tunaweza kuwa na furaha sana kwa sababu watatusaidia. Ile yenye hatuna tutapata kupitia kwa hii mradi. Sasa nashukuru sana kwa hii mradi, wazazi wenye wako nyumbani na watoto wao, hata sasa hivi wako wanaendelea wakimbia sana wapate hii nafasi. Tunataka tu watoto waende ng'ambo, wapate pesa, wakuje nazo huku Kenya itusaidie. Wasomeshe watoto wao kama wamekuwa wakubwa, tena wanunue shamba, watulinde sisi wazazi wenye miaka inaenda.
Nipo na wenzangu hapa, nimemleta mwenzangu hapa hivi, amekuja kwa shughuli yenye iko hapa hivi. Naona kuna watu wanataka kupata hapa kazi ya construction. Tunashukuru kwa event ya leo sana. Naona vijana wamejitokeza kwa wingi, tunashukuru sana. Ni kwa hii dunia ni kung'ang'ana, unang'ang'ana kwa kila pali penye ipo na kujaribu bahati yako. Fanya ICT, kungekuwa na chanzo kama yangu mimi ningechukua.
Kujulisha na kufahamisha watu kile ambayo kinafanyika katika shule hii. Tuko Kisiwa Technical Training Institute na ambapo kuna exercise kinaendelea na exercise mzuri sana ya ajira ya watu kwenda ng'ambo, watu vijana, sio vijana waache kulia kwamba hakuna kazi. So inafanyika, na hata mimi mwenyewe kama Collins nimefika mahali hapa na ninaendelea kufanyia hiyo exercise ya kutafuta kazi, ambapo tumepewa vitu ya kujaza forms, na wewe kupitia katika hiyo kitengo ni lazima ujulikane kwanza kama mwana Kenya, ubebane na ID yako, bebane na vitu zako mingi na ukaweze kukuja mahali hapa. Hii inafanyika kwa sababu wanataka kukuza zile ambazo courses tumeifanya. Kama mimi mwenyewe nimefanya building construction diploma, lakini mahali hapa wametaka watu hao ambao wamefanya technical courses kama mimi mwenyewe na kama wengine, wewe yule ambaye unakaa mahali pale, tunakuahidi kwamba ukafike mahali hapa kwa haraka ukiweza fika siku ya leo, maana tujui opportunity kama hii inaweza tokea siku gani tena. Manake tumeambiwa maneno mazuri, hakuna corruption. Kama vile kitambo kingine nilienda mahali siku moja tukaambiwa mara ulipia kwanza kitu fulani, mara ulipia kitu fulani, lakini hapa tunaambiwa ni free. So njooni tufanye pamoja na tukaweze kupelekwa mahali kwingine ili kwamba tukaweze kusaidia jamii, tukasaidia wana Kenya, tukajisaidie sisi wenyewe. So ninawashukuru sana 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 tena mara tena ni kwa ajili ya leo. Kazi iko kwa vijana, tusiwahi lose hope. You can imagine ung'ang'ane na shule umalize hiyo miaka zote na umelipia fee na uende nyumbani pale ukachezee kosi yako ambayo umeifanya na ukaichezee, maybe ukaanze tu ku waste maisha yako, kuweka maisha yako, yani kwa maisha ya kudunisha ni kama haujaenda shule. Zidi kuwa na hope na uzidi kufuatilia vitu mingi, haswa sana mtandaoni, maana hata hizi ya siku ya leo tumeipata mtandaoni, na hata shule ikatusaidia kutuma kwa accounts za shule nini, kwa groups mingi mingi ya shule. So usiseme kwamba hakuna kazi, na usiai lose kwamba huna kazi, na usikubali kutumika kwa njia ile ambayo haileti dhamana yenye inadhuru afya yako. Jiweke mahali pale ukiomba Mungu wako na ukitia bidii kwamba siku moja utabadilisha. Sisi kama vijana tutabadilisha maisha ya Kenya na yetu binafsi itabadilika.
Wanafunzi wa chuo cha Anuai Kisiwa na anafanya civil engineering. Hapa tumetembelewa na wageni wetu ambao wanafanya usajili wa watu wa kupata kazi kwenda kufanya kazi Dubai, na tumefurahia tulivyofika. Tunavyoendelea watu wanajisajili, wale ambao wanaenda interview wanaenda, na tunaendelea kufanya hivyo. Mimi kitu naweza sema tu labda kushukuru wadhamini ambao wametutembelea siku ya leo kwa ajili ya usajili huu, na pia tunajivunia kwa sababu vijana hatuna kazi hapa na pale, na tukipata hii kazi tunajua kwamba tutaweza kukimu mahitaji yetu. Na pia mimi na kitu naweza ambia youths ni kwamba wajitume ku apply hii kazi, kwa sababu sisi kama wanafunzi hapa tunasoma kwa hii shule, hujapata kazi, lakini tunasoma hapa. Hawajasema ati mtu atembee na certificate ama kama ame graduate. Sasa hapa ni kutembea tu, unajaza form, alafu wewe unapata kazi. Kama uko na experience unaendelea hivyo hivyo. Kitu ingine pia mimi naweza sema Interview venye inaendelea kujituma, na pia tuko na hopes kwamba tutaenda. Sasa tumejaza form, tunangoja medical na vitu zingine. Sasa si kitu tunaweza sema, tuna shirika hili tunalipatia pongezi kwa kututembelea hapa Bungoma Kisiwa, na tunajua ya kwamba kupitia kwa hili shirika watu wengi tunaenda kupata kazi, na pia tutajivunia siku ingine ama siku zijazo tutaambia uzao wetu kwamba kuna shirika lilitutembelea tukiwa mahali fulani na tumepata kazi. Kwa hivyo mimi naahidi ya kwamba tukipata hii kazi tutawashukuru sana na pia tuta change economy ya Kenya.
Mkaaji wa hii Bungoma County, mwenyewe nilisomea katika shule ya Kisii Kibit, nilifanya mambo ya plant operator. Sasa kwa hii mambo yenye inafanyika leo hapa Kisiwa Institute ni mambo mzuri ambayo tuliona hata rais wetu akiahidi ya kwamba atatafutia sisi vijana kazi katika nchi za nje, na tumeona inafanyika. Lakini langu ni ombi kwa serikali ya kwamba wakifanya waangalie kwa all disciplines, courses zote watu wenye tumefanya, kwa sababu I was shocked mi kufika, tumeona sana sana wale watu walifanya kazi ambazo za ujenzi, building and construction, lakini kwa hiyo sekta kuna watu tulifanya hizo machinery za kufanya hiyo kazi, lakini tumepata ya kwamba hizo nafasi za hizo machineries kama plant operator, excavator, shovels na hizi machines zingine, tumeona hizo nafasi asipo. Sasa tunaomba serikali jaribu, sikikuja sikuwe na hizo nafasi zote, tusione sikuwe pia sisi tufanye. Lakini kwa vijana wenzangu ya kwamba tusikuwe na haraka, Kenya ni yetu na Kenya ni yetu, na sisi ndio viongozi wa kesho. Tufanye bidii kazi yetu ya mikono. Nafasi ikipatikana ya mwenzako, shukuru mwenzako amepata, pia wewe kesho utapata. Isikuwe ya kwamba mwenzako akipata leo unataka pia wewe lazima ikuwe leo. Ni hayo tu kwa vijana.
Napenda kuambia vijana, kazi iko kwa vijana, tujitume, tuachane na pombe na ku give up in life. Tusitumiwe kama na wanasiasa kwa njia isiyofaa. Tukuje tutafute kazi, na vile nimeona ni free and fair. Maybe haribikia mbele, lakini na imani mi nimeenda.